Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Usiniite, acha na mimi.
Lazima niongee mimi.
Acha kuniita.
Acha nianze kuongea mimi.
Mabibi na mabwana,
Mabibi na mabwana,
wake kwa waume,
ni wake kwa waume.
ndugu zanguni wa Tanzania.
Sasa ungeacha nikaanza kuongea kwanza mimi.
Tulia. Ndugu zanguni wa Tanzania.
Okay, endelea kidogo.
Awali ya yote kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari. Lakini napenda kuchukua nafasi hii pia kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan. Yes.
Rais wa kwanza mwanamke ambaye amepata dhamana ya kutuongoza. Rais ambaye amefungua mipaka na makampuni ya ndani ya wawekezaji yameanza kuona faida za mipaka hiyo. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu, kumpongeza rais na viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita. Lakini nichukue nafasi hii pia kushukuru wawakilishi wa Silent Ocean.
Ocean, yes. Simba wa bahari.
Unaona kushoto kwangu na kulia kwangu, hawa ni wawakilishi wa Silent Ocean.
Yes.
Nichukue nafasi hii kumshukuru CEO mzalendo, kijana mnyenyekevu ambaye amewekeza ndani, Salah.
Yes.
Wengi mnapenda kumuita Kansela Salah,
Mdogo wake na GSM.
mdogo wake na GSM.
Yes.
Nimshukuru sana kwa moyo wake wa kuweza kuwekeza ndani ya nchi hii. Kwa pesa alizokuwa nazo angeweza kwenda kuwekeza nje ya mpaka hii, lakini ameamua kuwekeza ndani ya nchi hii ya Tanzania. Nimpe hongera na nimpongeze. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Ghalib, MD CEO wa makampuni yote ya GSM, kwa namna anavyolala usiku na mchana kuwaza kuwekeza ndani ya taifa hili. Nimshukuru. La mwisho ni washukuru wanahabari kwa kuona fursa zilizopatikana kwenye Royal Tour, na ndio maana fursa hizo zimewapelekea Silent Ocean kufungua tawi kubwa Marekani.
Yes. Yes.
Mama alikuwa Washington DC, mama alikuwa Marekani, na Silent Ocean baada ya kuona ziara ya mama na wafanyabiashara kufunguka zaidi, wakasema lazima tuunge jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita. Wakaamua kufungua na kuwekeza tawi jipya Marekani. Tunajua wapo Uturuki,
Wapo Uturuki, wapo Dubai, wapo China,
Dubai, wako China na sasa wameingia Marekani.
Marekani.
Niwashukuru Silent, niwapongeze kwa kuweza kuziona opportunity, tunaleta fursa. Ndio maana kwenye maisha kila siku nasema hakuna bahati. Bahati inakuja na utayari. Maana yake Silent Ocean alikuwa tayari, bahati imemwangukia na akaamua kuzunguka na opportunity. Na mimi nyamaza kimya hujui kuongea.
Sasa unasikia kwamba wewe sasa usikalie kiherehere cha kufanya siasa.
Na mimi ninaongea hapa nimesimikwa kama balozi na mwana familia. Nimesimikwa kama balozi na mwana familia wa Silent Ocean kuanzia leo mpaka maisha yangu yatakapoondoka hapa duniani. Swala la kuondoka Silent Ocean sahauni. Tunaona kuna makampuni wanajikongoja, wanajaribu kufanya yale yanayofanywa na Silent Ocean, lakini mimi nimeona kone ukweli nitalisema. Huwa ndugu yangu huyu anaongea mambo mengi ya uongo. Kwa mara ya kwanza toka amezaliwa ameongea ukweli kuhusu Silent Ocean, na nikamwambia kone hili umeongea ukweli, lakini mengine yote ni urongo second hand, ni urongo second hand. Kaa ukijua katika maisha yako umeongea ukweli kwenye hili Silent Ocean.
Sasa utue na mimi niongee. Yeah.
Mimi mnaniona hapa ni balozi wa kudumu wa Silent Ocean mpaka nitakapokufa. Makofi kwangu tafadhali waandishi. Tunakwenda kusimamisha dunia katika biashara. Niwaambie wafanyabiashara kokote walipo, ukitaka mafanikio na maendeleo usipepese macho. Niwaambieni, ukitaka mafanikio na maendeleo usipepese macho, kwa sababu Silent Ocean ipo kwa sababu yako. Mama, maji utanipa baadaye mimi. Silent Ocean ndio ipo katika kuhakikisha inaleta biashara dada, nimekwambia leta baadaye. Ukitaka mafanikio na maendeleo kwa wale wafanyabiashara wote wa mikoani na wa mjini, lazima mfanye biashara na Silent Ocean, simba wa bahari. Uongo kweli?
Yes, hiyo sawa.
Naomba ongea jambo lako la ukweli kuhusu Silent Ocean. Usije ukaongea mambo ya Mwambino kununua ndege, hakuna anachonunua, ni second hand. Usituambie mambo ya Rolls Royce, hakuna gari. Gari limeandikwa, gari limekuja la msaada kwa taasisi ya msaada, halijalipiwa kodi. Angetuonyesha slip ya kodi, angetuonyesha kadi ya gari imeandikwaje? Imeandikwa Wasafi Media, maana yake ni gari ya msaada ya bure.
Utue sasa ili tuongee.
Sasa uongee mambo ya msingi ya Silent, acha kuongea mambo ya Mwambino.
Mbona unaweka vigingi?
Usituongelee upumbavu. Kama tajiri ningeweza kumzungumzia hapa Harmonize. Ni tajiri, kama tajiri ningeweza kumzungumzia Alikiba. Usituongezee watu ambao wanataka kiki.
Umalize niongee.
Ongea.
Habarini waandishi wa habari ndugu zangu. Kwanza kama alivyosema Mwijaku ameongea vitu vichache vya ukweli. Hapa mwisho ameleta kuharibu mwisho. Unajua ndio inavyokuaga. Ukimsifia, wanasema ukimsifia si nani mwisho anatia maji. Mwisho wako anataka kuharibu. Nishakwambia, nishakukataza, tutavuruga hii place sasa hivi. Usimzungumzie Diamond popote vibaya.
Maskini mwenzio eh?
Nakwambia ukweli.
Maskini mwenzio.
Unalipwa hela na meseji zako ninazo.
Ana hela ya kunilipa mimi.
Unalipwa hela, unaomba hela kwa hela kwa Diamond asubuhi, mchana na jioni.
Ana hela ya kunilipa. Subutu yake. Onyesha. Hana hela ya kunilipa maskini yule. Mimi ndo namstiri.
Tulia.
Hajui kuandika proposal, hajui kuandika work plan, hajui kuweka concept note kwenda kwa mataasisi. Mimi namwandikia.
Hayo yote ulioandika mbona hujajiandikia wewe? Ni kapuku.
Sasa mimi natumia jina lake kumwandikia.
Kwa nini usijiandikie wewe mwenyewe ma concept notes manini?
Hana akili.
Proposal.
Ona hajui hata concept notes.
Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia kwa kutupa nguvu mpaka leo hii tumesimama hapa mbele yenu waandishi wa habari. Na kiuhalisia kabisa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu bila yeye kutupa uhuru huu, kutupa ulinzi huu, kutupa nafasi hii wa Tanzania kuweza kutumia fursa ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani na wawekezaji wa ndani, tusingekuwepo hapa. Lakini cha mwisho napenda kuwashukuru sana wanahabari. Nyie ndio mmetutengeneza sisi. Huyu nani angemjua Mwijaku? Alikuwa na makovu yake huko Makazula mimba wapi? Nani angemjua? Hakuna mtu. Majina nataka niwaambieni vyeti vya uongo uongo, yeye anaitwa Mwijaku.
Shika adabu.
Vile vyeti mnajua vinaitwaje? Kabadilisha majina na kitu tumeweka kama siri, lakini pamoja nayo waandishi wa habari hamkujali, mmembeba na mpaka leo hii tuna sign na Silent Ocean ambaye ni simba wa bahari. Mimi na Mwijaku hatutaweza kukutana tena sehemu nyingine. Kwanza hapa tumekutana kwenye Silent Ocean kwa sababu
Geukeni, geukeni warembo, tuone zimeandikwaje. Geukeni. Geukeni, toa rasta kama una rasta toa. Imeandikwaje?
Mwiba
Naomba mzoom. Imeandikwaje? Maana yake?
Mwijaku na Baba Levo.
Narudia tena waandishi, imeandikwaje?
Mwiba.
Mwiba. Maana yake ni Mwijaku na Baba Levo. Haitatokea na haitokuja kutokea toka tumepata uhuru taifa hili. Mimi kufanya kazi na Mwehu kwa mara ya kwanza aliongea ukweli. Aliongea ukweli kuhusu simba wa bahari.
Sasa Silent Ocean.
Anaposema siku 28 mzigo unafika, basi siku 28 mzigo unafika.
Yes.
Akisema siku 14 kutoka Dubai kuja Tanzania siku 14.
Sasa ushaongea, ni muda wangu.
Hilo uliongea ukweli, ni kusifu kwa hilo.
Kwa maana hiyo basi mimi nataka niongee wazi. Bosi wetu ambaye ndo CEO wetu anaitwa Salah ametuunganisha kwa mara ya kwanza. Nimekutana.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.